Mafunzo haya ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari waweze kuandika habari za uchambuzi. Habari za uchambuzi zile ambazo zinatoa data, zinatoa kitu halisia, sio kuandika juu juu tu mtu kasema kaishi hapa. Unaona kama mwanamke amefanya mambo mengi, waanze tangu chini, alikuwa labda kwenye sheria yake alikuwa ni mwenyekiti, alifanya nini, hata akaja akachaguliwa sijui kwenye jimbo, kwenye kitu gani, yani sio kuandika juu juu. Sasa huu mradi ni mradi ambao mpya unatekelezwa na chama na jumuiya tatu za asasi za kiraia, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania kwa upande wa Zanzibar, TAMWA Zanzibar, na Chama cha Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, na Jumuiya ya Mazingira, Jinsia na Utetezi Pemba, inaitwa Pemba Environmental Gender and Advocacy PEGAO. Kwa hiyo tumepewa kwa mashirikiano na ubalozi wa Norway ndio unatuwezesha kutekeleza mradi huu. Lengo kuu ni kuwajenga wanawake katika uongozi. Sasa wanawake sio wajenge juu, waanze kuwajenga chini, kuanzia kuu chini, ngazi ya chini, waanze kujua haki zao. Watakapojua haki zao, ina maana ndo tayari tunaanza kuwajenga kwenye uongozi. Kwa mfano, katika vijiji mbalimbali kuna zile kamati za jamii za kimaendeleo. Sasa utakuta kamati zote zimetawaliwa na wanaume, mwenyekiti mwanamume, mwanamke unakuta ni wajumbe tu. Sasa kwa nini na wao wasianze kuanzia huko? Kama katibu mwanamume, mwenyekiti mwanamke, kama mwenyekiti akiwa mwanamke, yaani na wanawake pia waanze kupata nafasi. Unaona, kwa hiyo mradi huu utajenga wanawake kuanzia ngazi ya chini ya kata mpaka ngazi ya taifa. Wajue haki zao, watafundishwa haki za binadamu, haki zao za kisiasa, haki zao za kijamii, haki zao za kiuchumi. Lakini sasa huwezi kwenda kuwafundisha leo bila kuacha kwanza waandishi wa habari. Kwa hiyo tumeanza kwanza na waandishi wa habari. Tulianza sisi wenyewe watendaji, tumetengenezwa, tumekuja sasa waandishi wa habari. Kisha tunaenda kwenye utekelezaji. Ina maana tukichukua waandishi wa habari kwenda nao katika field kule, matayari tushajengia uelewa, waandishi wanajua kumbe Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania ZAFELA na PEGAO na TAMWA wanatekeleza mradi fulani ukawajenga wanawake katika uongozi, uko hivi kwa hivi. Unaona kuna kitabu maalum ambacho kitatumika kwa muda wa miaka 4, kimeshatengenezwa huo mwongozo ambao watasomeshwa wanawake. Unaona namna gani ya kudai haki zao. Kuna haki za binadamu, kuna haki za kuishi, kuna kila haki zote ambazo watafundishwa wajue haki zao. Wakishakujua haki zao inakuwa rahisi sasa kuanza kugombea zile nafasi za uongozi kuliko ukiwaacha tu wanaona mwanamume siku zote ndio mwenyekiti, katibu mwanamume, alafu wanawake wanapata zile nafasi za wajumbe na nini, washika fedha wanaume.
Kwa kiasi kikubwa sana huwa zinajificha. Kwa hali ya kawaida, mwananchi wa kawaida hawezi kuzijua na kuzifahamu zile takwimu, lakini sisi waandishi tunatakiwa tuzichakate kwa kutumia mifumo yetu ya kihabari na tuhakikishe kwamba tunazitoa katika lugha ambayo rahisi ili wananchi wa kawaida waweze kufahamu, lakini pia na wawajibikaji waweze kuwajibika na kuhakikisha kwamba maamuzi yanafanyika kwa mujibu wa takwimu ambazo zimepatikana kutoka katika tafiti na ripoti mbalimbali. Hakutakuwa na kipindi kizuri chochote ambacho utakifanya bila ya kuingiza takwimu, bila ya kuingiza data. Na nadhani mnajua kwa sasa kuna habari za uongo nyingi sana, ama kwa lugha ya kigeni wanaita fake news nyingi sana. Kwa hivyo unapotumia data unaonesha uhalisia, unakuwa kuna ushahidi, stori yako inakuwa imeshiba na imejitosheleza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo kukubalika na kuaminika kwake kunakuwa ni kwa hali ya juu kuliko hizi habari ambazo tunaandika za kawaida tu bila kuingiza takwimu.
Tunashukuru kwanza kwa taasisi hii ama chama hichi cha waandishi wa habari wanawake Tanzania hapa Zanzibar TAMWA kwa kutupatia haya mafunzo. Yaani tumepata kujua au nimepata kujua jinsi gani ya kuweza kuitumia data kama kuwa ndio kwanza ndio chanzo cha habari yenyewe, lakini pia kuwa ni information za kuweza kutengenezea habari yangu na ikaweza kuwa na mvuto mzuri kwa wasikilizaji ama kwa waangaliaji. Lakini pia mbali ya kuwa tumepata kujifunza kwamba ni mzuri kwenye kutumia habari, lakini pia zina changamoto zake. Kwamba unaweza ni muda mkubwa kuweza kuifuatilia hiyo data na kuweza kuipata kwenye taasisi zetu, hasa kwa upande wa Zanzibar kidogo imekuwa ni mtihani.
Lakini actually tutaweza kuhakikisha kwamba tunayatumia haya mafunzo ambayo tumeyapata hapa kwa ajili ya kuinufaisha jamii, kuielezea jamii namna gani vitu vinavyotokea na vina athari kiasi gani ama vina faida kiasi gani kwa kutumia hii data ambazo tutazipata kwenye taasisi mbalimbali.